Hii ni Mtoro TV.
Ndugu mgeni maalum Profesa Asad, mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishk, viongozi wengine wa shule za Al-Hikma, viongozi wa Al-Hikma Alumni, wawezeshaji wetu ambao wametoa nasaha zao hapa leo, washiriki wote wa mkusanyiko huu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya uhai na afya njema. Tumekusanyika leo kwenye hafla hii ya vijana wa Al-Hikma Foundation kwa ajili ya kunasihiana zaidi, pamoja na kuwapongeza wale ambao wamemaliza form 6 na wameweza kufanikiwa au wanazo sifa za kuendelea na masomo yao katika vyuo mbalimbali nchini na hata nje ya nchi. Nikushukuru Sheikh Nurdin Kishk pamoja na foundation yako kwa kunialika kwenye shughuli hii ambayo nimepewa taarifa kwamba imeandaliwa na vijana wenyewe. Kwa pongezi kwa vijana wa alumni hii kwa kuwezesha kufanikisha mkusanyiko huu. Niendelee na pongezi kwa Al-Hikma Foundation kwa kujihusisha na masuala ya elimu, ambayo pia inasimamia mashindano ya Qur'an tukufu kwa Afrika. Taasisi za Al-Hikma zimetoa umuhimu mkubwa sana kwa elimu ambayo kwa taarifa tuliyosikia hapa inazo shule nne zikiwemo za awali, msingi, lakini na sekondari kwa upande wa watoto wa kiume na watoto wa kike. Nina imani na namuomba Mwenyezi Mungu awezeshe siku moja pia muweze kuwa na chuo chenu kikuu. Naendelea kuwapongeza kwa sababu jambo wanalolisimamia la masuala ya elimu limepewa msisitizo mkubwa sana ndani ya dini yetu, na hata sura ya kwanza iliyoteremka ilikuwa ni ya kuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asome. Na kingine cha kupongeza ni kuwaweka pamoja vijana hao ambao wamemaliza kwenye ngazi mbalimbali za shule za Al-Hikma kuwa na umoja wao. Hakika ni jambo zuri. Najua itakuwa ni changamoto kwa wale ambao wamemaliza level ya msingi kuwa wanakusanyika, manake bado ni wadogo, pengine hawana hata vyombo vya mawasiliano, na mawasiliano sasa hivi ni kupitia makundi ya WhatsApp na social media. Lakini naamini hii alumni kwa watoto waliomaliza sekondari kwa level ya form 4, form 6, walioko vyuoni, na tumesikia hapa wengine wako makazini, ni mjumuiko mzuri sana. Jumuiya itasaidia katika kuwajenga, kwa sababu imekuwa kama ni community inayochukua level mbalimbali. Wa sekondari watapata ushauri wa O level, wa A level, walioko A level watasikia wenzao wa vyuo, lakini na walioko makazini. Kwa hiyo ushauri utaanza kutolewa katika jumuiya hii kwa kuweza kukutana mbalimbali kama tulivyoambiwa na mkuu wa jumuiya hiyo kwamba tayari mmeshaanza kukutana kwenye vikao mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza sana kwenye hilo. Baada ya kuwapongeza, sasa niendelee na nasaha zangu kwa upande wa vijana ambao hafla hii imeandaliwa kwa ajili yao. Nianze kwa kupongeza tena wale wote waliohitimu kidato cha sita. Tumeambiwa hapa mbali ya kwamba wamefaulu wote, lakini kuna ambao wawili wameingia kwenye top 10. Kuna binti anaitwa Asia ambaye hajaweza kufika, lakini mama yake amemwakilisha. Yeye kwa upande wa masomo ya biashara, na inawezekana labda anafuata mfano wa Bi Khadija, naye atakuja kuwa pengine mfanyabiashara maarufu. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa hilo. Lakini Na kijana Zafurullah, nafikiri kama jina nimeliweka vizuri, naye amefanya vizuri kwa upande wa sayansi. Kwa hiyo tunawapongeza sana hakika, mmewaheshimisha Al-Hikma Foundation, lakini na Waislamu wengine. Lakini hili ni la kupigiwa mfano kwa vijana wengine na wenyewe kuonyesha kwamba unapofanya jitihada basi Mwenyezi Mungu huweka rehema zake na mambo yako huenda akawa mazuri zaidi. Ndugu vijana, napenda niwapongeze wote kwa hatua ambayo mmefikia katika ngazi mbalimbali, kila mmoja na nafasi yake. Kufikia hatua hii ni matokeo ya rehema ya Mwenyezi Mungu, lakini na jitihada ambazo pia mmeweka kwenye masomo yenu. Kufikia hapa mlipo na kuwepo kwenu leo hapa ni kuzingatia kuwa elimu ni muhimu kwenu, jambo ambalo linaendana na mafunzo ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hilo. Nafahamu kwamba miongoni mwenu wapo waliochagua masomo ya sayansi. Sasa hivi tunashajiisha au tunahamasisha sana masomo hayo. Kama alivyosema Profesa Asad hapa, kuna uchache kwenye fani hizo. Kwa hiyo masomo haya ya STEM ambayo ni Science, Technology, Engineering na Mathematics, ukiyachukua kwa kweli huwezi kwenda pabaya. Mimi naamini kwamba ukisoma masomo ya science unakuwa ni kama umejijengea foundation ya multi-story building. Inakupa flexibility ya kuweza kuongeza fani nyingine. Na ametoa ufafanuzi hapo profesa akasema ulichokichukua actually kina determine flexibility yako ya kuchukua masomo ya chuo. Sasa uzuri wa masomo ya science haswa PCM inakupa flexibility kubwa sana ya kusoma vingi. Nitatoa mfano wa mimi mwenyewe. Mimi nimefanya PCM, nimefanya bachelor ya civil engineering, lakini nimefanya masters ya public procurement management na nimefanya na postgraduate diploma ya economic diplomacy. Naamini kama nina wakati nikiamua hata kufanya sheria naweza au na vitu vingine. Kwa hiyo ile flexibility inakuwepo kubwa. Mume wangu mimi alisoma PCM, baadaye akaamua kusoma accountancy. Binti yangu wa kwanza ameamua kwenda kwenye engineering. Mtoto wangu wa kiume na watoto watatu, yeye ameamua kwenda kwenye medicine. Watatu sijui atasoma nini, lakini anajijengea msingi wa PCM, sasa hivi yuko form 5. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao mmechukua masomo ya science. Kuna hofu saa ingine inajengeka kwamba ni magumu, na watoto wa kike haswa wengi wanakuwa discouraged kwamba kwanza wanaambiwa masomo ya watoto wa kiume, lakini si sahihi. Kama tulivyosikia, tunahitaji watoto wa kike kwenye fani mbalimbali za udaktari na nyingine. Kwa hiyo kama unaweza, nenda kwenye fani hizi za masomo ya science na ufanye huko vizuri, na nafasi za kwenda kwenye kazi mbalimbali zipo. Kwa nasihi mnakoelekea huko, mmeshapewa nasaha kubwa sana. Niwashukuru kuanzia dokta pale ambaye amesema ni seremala wa mwili wa binadamu. Amewapa nasaha nzuri sana. Profesa naye amesema na wengine wamerudia. Kwa kweli mnakoelekea huko kuna uhuru mkubwa. Kwa hiyo mkajitahidi sana na usirundike notes ukasubiri karibu ya mtihani ndio usome. Jenga tabia ya kuwa unajisomea kila siku. Kama mfano ulioambiwa kwamba hebu jitahidi kesho yako ukiamka uwe umekuwa better version of yourself, kwa sababu umefahamu zaidi, kwa sababu leo umejiboresha kidogo kwa kuongeza jambo, kesho ongeza jingine. Sasa ukiwa shule, hili lina apply sana kwenye masomo yako. Hakikisha una durusu, tukitumia kama tunavyosoma madrasa wakati ule una durusu mara kwa mara, basi na hizi notes hebu fanya hivyo, utaelewa vizuri zaidi. Na unaposoma mara kwa mara, kama jambo hujaelewa, ina maana utaweza kupata fursa ya kuwauliza wenzako ambao wana ufahamu mkubwa, lakini utapata fursa pia ya kumuuliza hata mwalimu ili aweze kukusaidia uweze kufanya vizuri. Pamoja na kwamba tunaweka msisitizo wa masomo ya sayansi na masomo mengine nayo muhimu, kwa sababu duniani tunahitaji fani mbalimbali kwa ajili ya watu tuweze kuishi kwa balance. Kwa hiyo wewe mwenyewe.
Jitathmini, ni masomo gani unaona unayaweza vizuri, yachukue hayo. Lakini cha muhimu ni kwamba kwa masomo yoyote unayoamua kuyafanya, weka jitihada kubwa katika yale mambo manne aliyosema profesa. Weka jitihada kubwa kwenye kila jambo unalolifanya, ikiwemo hilo la kimasomo. Ukifanya vizuri kwenye fani hizo, na zenyewe zina nafasi kubwa katika ajira serikalini, private sector, lakini hata kwenye kujiajiri wewe mwenyewe, na hatimaye wewe ukawa ni mwajiri wa wengine. Nikiwaelekea mabinti, nataka niwape moyo na kuwapongeza. Changamoto ni nyingi sana kwa watoto wa kike kama ilivyokwisha sema, na mifumo yetu ya kijamii ilivyo kwa kiasi fulani ilijengwa kuwapendelea watoto wa kiume. Hata ukienda nyumbani, pamoja na kwamba wazazi wanaolea kwa kiasi kikubwa kwa na watoto ni wakina mama, na tunajua kabisa kwa kufanya mfumo ule uendelee bado unawafanya kuwagandamiza watoto wa kike, lakini bado tunaendelea kuufanya, jambo ambalo halitusaidii. Sasa ni subconscious programming ambayo ilifanywa kwa muda mrefu. Tumejikuta tuna tendency ya kuwapendelea watoto wa kiume zaidi kuliko wa kike. Lakini kuna haja sasa ya kuanza kubadilika kwa malezi tofauti na kuweza kuwajaza watoto wetu hizi fikra kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu na mbora ni yule ambaye anafanya ibada ya kisawasawa kama inavyoelekezwa. Haya mengine ni majukumu tu. Kupika, kama natumia mikono miwili, hata mtoto wa kiume anaweza akapika. Na kuna wengine watoto wa kiume wanapenda kwa mfano kupika, lakini wanakuwa discouraged kwamba kazi za kike hizo. Lakini tunajua kuna wapishi maarufu kwenye mahoteli makubwa makubwa ndio wa kiume, pengine ile ndio ingekuwa kazi yake ambayo ingemtoa, yani ni kipaji chake anakipenda. Kwa hiyo pia wazazi, walezi, tuangalie mtoto kitu anachokipenda, as long as ni kitu ambacho kitamletea kipato halali. Tusiwa discourage mtoto wa kike kuchukua masomo ya sayansi ukamwambia ya kiume acha, na wa kiume ukamwambia masomo ya watoto wa kike achana nayo, nenda kwenye hili ambalo linakuwa gumu kwake. Anaweza kaenda kwa kusikiliza wewe mzazi au mlezi, lakini asifanye vizuri, alafu akaja kuishi kwa kukulaumu, nilifanya kwa sababu alinilazimisha. Kwa hiyo niwapongeze watoto wa kike waliochukua masomo ya sayansi, kwa sababu kuna ugumu najua na changamoto ni kubwa, lakini pia nawapongeza na watoto wa kiume wote katika fani ambazo wameweza kuchukua. Hatua mliofikia kwa kweli ni kubwa. Nataka niendelee na kuwaasa kwenye jambo moja. Kuna kitu kinaitwa self talk. Ni yale maneno ambayo unakuwa unajisemeza mwenyewe, na mara nyingi inakuwa unajisemeza kwa kujikatiza tamaa. Sasa kwa sababu mimi si mwanamume, sijui wao wanajisemezaje, lakini wanawake nafikiri the way tulivyokuwa wired tunakuwa too critical, yani tunajicriticize sana. Utakuta unataka kufanya jambo, ile nafsi inakwambia don't be stupid, huwezi hilo. You are not good enough, you are not tall enough, you are not beautiful enough, you are not educated enough, you are not this enough, you are not that enough. Inakukatiza tamaa na kukatiza tamaa, na matokeo yake una lose self confidence, unashindwa kusimama ukafanya jambo ambalo unaliweza, lakini unasikiliza sana ile nafsi ikikusemeza. Acha iseme, lakini tuanze kujifunza taratibu taratibu kuambia, look here, I hear you but I'm gonna do it anyway, kwa sababu naamini naweza. Kwa sababu ukisikiliza sana, yani itakufanya kwa kweli utashindwa kufanya vitu vingi. Sasa kwenye hili nafikiri wanaume kidogo wao wako vizuri. Nilisikia mahali, naamini litakuwa na ukweli, wanasema kwa mfano kama nafasi ya kazi inatolewa, kuna sifa 10 zimetajwa pale mtu anatakiwa awe nazo. Mtoto wa kiume akiona moja tu anayo katika ile, anasema hii kazi yangu, anaiomba. Mtoto wa kike akiona 9 anazo, moja ndio hana, anasema hii sina, anaacha kuomba. Matokeo yake watoto wa kiume wanapata zile nafasi, watoto wa kike hawapati.
Pengine walikuwa more qualified kwenye nafasi hiyo, lakini kwa sababu ya ile hofu, kusikiliza ile nafsi na uoga, hawaombi. Na usipoomba, nani atakufuata huko akakupe kazi ambayo inataka mtu afanye application? Nitatoa mifano michache kwangu mimi binafsi. Mimi nilianza kuajiriwa private sector, nikawa nasimamia barabara kutoka Tegeta kwenda Bagamoyo, kilomita 43 za lami. Wakati nafanya kazi pale TANROADS, wakala wa barabara Tanzania, wakatoa tangazo la kazi. Nikaangalia sifa zote nilikuwa nazo, kuna kitu kimoja tu nilikuwa sina, sikuomba. Sasa alikuwepo technician mmoja wizarani ambaye sasa hivi yeye ndo mtendaji mkuu wa TANROADS. Akaniambia, mhandisi, omba hii. Nikasema, hii sijui, mbona hii sijui, nataka road mentor. Akasema, hii si watakufundisha huko huko, omba. Ile ile wiring ya mtoto wa kiume, yeye anaona unaachaje kuomba wakati kitu kimoja tu ndo hujui. Alivyoniona na sita, aliandika barua ya application kwa mkono wake, akaniambia sign, sign. Kwa hiyo nikasign, nikaipeleka, nikafanya ile application. Siku ya deadline ndo napeleka. Tuliajiriwa wawili, mtoto wa kiume na wa kike, lakini ile ajira nilipata kwa sababu niliomba. Ningejisikiliza, na nilikuwa nishajisikiliza actually, nisingeipata kwa sababu nisingeomba. Incident ya pili ilitokea wakati niko TANROADS sasa nafanya pale, kukatolewa tangazo la kazi, lakini walikuwa wametoa tangazo la ndani tu bila kutangaza kwenye magazeti. Sasa coordinator wa miradi ya World Bank, hilo tangazo lilikuwa limetoka World Bank, alikuwa ameliona, akaniambia, mhandisi, omba hii. Nikaangalia na sifa zote, lakini nilikuwa sina masters. Na ilikuwa inasema minimum requirement uwe na masters. Alafu akasema na sifa nyingine zote nyingi nyingi ambazo nilikuwa nazo. Ananiambia, mbona sina masters lakini? Akasema, wewe omba tu. Nikaomba. Nikaitwa kwenye interview. Wakaniuliza baadaye, wakaniambia, sasa mbona lakini huna masters, una mpango gani? Nikamwambia binti yangu sasa hivi ana mwaka mmoja, ulikuwa mwaka 2006. Ndio huyo ambaye yuko form 5 sasa hivi anasoma PCM. Akifikisha miaka 3 nina mpango wa kujiendeleza. Akasema okay. Tukaendelea na maswali mengine, tukamaliza interview, ile nafasi nilipata. Na sikuwa na hiyo master ambayo ilikuwa katika vigezo muhimu. Kuanzia wakati huo nikasema sasa, if you don't shoot you don't score. If you don't attempt, usitegemee mtu aje huko akushushie muujiza wa kukupa kile kitu. Ni nadra sana vitu vya namna hiyo kutokea. Kwa hiyo tuombe. Wakati unapokuwa na hofu ya kuomba kwa sababu unaona huna kitu kimoja au viwili, watoto wa kiume na wengine wasiokuwa na hofu wanaomba, halafu zile kazi wanapata. Unashangaa mbona yule kama anamzidi kwenye vitu vingi. Sawa, unamzidi, lakini wewe hofu yako imekuparalyze ukashindwa kuomba. Unapoomba ukapata, you have gained that. Usipopata, you have lost nothing, kwa sababu you didn't have it anyway. Kama unapotezaje kitu ambacho ulikuwa huna, lakini ukipata ushakigain. Kwa hiyo tuondoe ile hofu, maana saa nyingine hofu ya kufeli, kama nikikosa itakuwa embarrassment. Sio embarrassment. At least umegain kwenda kwenye interview, umegain jinsi ya kuandika barua application na vitu vingi vingine. Kwa hiyo tuombe, hata kama huna sifa zote, inawezekana wewe ukawa the most qualified candidate aliyeomba kwa fursa ile. Wengine wote wakawa wale watu wa kiume waliokuwa na sifa moja mbili, alafu wewe una 6 kati ya 10, ukawa the best. Kwa hiyo ile self talk, narudia, hasa kwa watoto wa kike, lakini na watoto wa kiume pia, tuiangalie sana, kwa sababu it can make you or break you. Tujisemeze vizuri, wote sisi tunaweza, ni unique creatures wa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi viumbe, kila mmoja unique. Alichomsikia Profesa Asad, yule mchungaji aliyosema, mlokole, alisema kwamba Mungu ana mpango na wewe, Mwenyezi Mungu ana mpango na wewe pia. Kwa hiyo hebu jisikilize, jisemeze vizuri, halafu do your best. Utashangaa wakati mwingine vitu vinatokea unaweza ukaviona si vizuri, lakini you can come and connect dots backward kuona kwa nini Mwenyezi Mungu alijalia ukapita kwenye njia hiyo, kwa sababu kulikuwa na mambo anataka ujifunze, hata yakiwa ni ya uchungu, lakini yatakusaidia kwenye safari yako kule mbele. Tatizo kubwa ninaloliona ni kwamba mara nyingi hatu take lesson kwenye mapito tunayoyapitia. Tuna fall into self pity kwa jambo likitokea ambalo tunaliona si zuri, halafu hatuangalii mbele.
Hakika unaweza ukatokewa na kitu ambacho kinaonekana kibaya na baadaye ikawa kizuri. Niwape tena mfano mwingine wa maisha yangu. Nilikuwa TANROADS, kabla sijaenda kufanya ile masters ya procurement, niliomba chuo kikuu cha Dar es Salaam nikapata masters moja pale. Mwanzo walisema itakuwa miezi 21 part time, baadaye wakasema itakuwa full time. Nimeanza wiki mbili, mtendaji mkuu wakati huo akaniambia hapana, na walishasema kwamba watanisponsor. Kwa hiyo akakataa, akasema miezi 21 is too much, hatuwezi, alafu full time tunakuhitaji pia kazini. So nilipata ile taarifa, nilikuwa chuo, niko chuoni darasani, nikatoka nikaenda kwenye toilet, I cried a little bit, nikasema Mwenyezi Mungu, unajua kwa nini ile imetokea, I don't know but you know. Nipe moyo wa kulikubali, niendelee na maisha, halafu ni accept kile ambacho umenipangia. Kuna wenzangu pale nilivyowaambia bana, mimi ndio leo siku ya mwisho siji tena kwa sababu kazini wamekataa, wakataka kunideviate kidogo, wakaniambia wamekufanya hivyo kwa sababu mwanamke, nenda kuna kitengo cha gender pale ukawaeleze, watakusaidia. Nikamwambia I don't think so, sababu walizonipa nimeziona ni valid, narudi kazini, siendi kwenye kitengo chochote. Nikarudi ofisini, nimekaa. Baada ya muda nikamuona mtendaji mkuu kwenye corridor, akaniambia naona kozi yako imeguma. Nikamwambia mkuu, ndio umeamua hivyo, mimi sina la kufanya. Akasema omba nyingine, hiyo muda mrefu sana. Nikamwambia nyingine zipo lakini nje ghali. Akasema doesn't matter. Ndio nikapata fursa ya kuomba ile master course ambayo ilikuwa Italy, miezi 12, unafanya online miezi 4, miezi 4 unaenda kule, alafu unarudi kumalizia dissertation yako nyumbani. Wakakubali, nikapata full sponsorship ya TANROADS, nikaenda kusoma kozi hiyo. Sasa wanaposema mlango ukifungwa mwingine unafunguka, wakati mwingine unafunguka hata gate actually kubwa zaidi. Na mimi manake nilipata na exposure pia nyingine ya kuwa nimesoma nje, kukutana na watu niliokutana nao. Kwa hiyo ukiconnect dots backward unaona kwa nini ilibidi ikatizwe, kwa sababu unaendaje kusoma Italy wakati niko University of Dar es Salaam? Kwa something has to happen kusitisha kwanza lilokuwepo ili kukudivert sasa kwenye route ambayo Mwenyezi Mungu alitaka upitie. Kwa hiyo niwaombe sana, yanapotokea mambo jaribu kufanya acceptance, likabidhi kwa Mwenyezi Mungu, muombe akupe subra, akuongoze na kukupa kilicho bora zaidi ya kile ambacho kimeondoka, ukiamini kwamba yeye anajua zaidi, na ndio hivyo ilivyo kwamba yeye anajua zaidi nini lililokuwa bora kwako. Kwa hiyo endelea kuwa nasi mnakoelekea huko. Mazingira kwa kweli ni tofauti kama ninavyosema. Nyumbani huwezi kurudi muda unaotaka, lazima utaulizwa na ushajijua kwamba wewe maximum ya kurudi kwako ni muda gani. Kule uhuru, hamna wa kukufuatilia, na wengine watapata fursa ya kwenda kusoma nje, pengine uhuru mkubwa zaidi, kwa sababu maana yake hamna hata wa karibu anayekuona. Kwa hiyo inatakiwa kwa kweli tujichunge sisi wenyewe kwa kujua Mwenyezi Mungu anaona tunayoyafanya, na wanasema be careful when the judge is your witness. Ukifikiri wazazi hawakuoni, sijui nani hakuoni, Mwenyezi Mungu hakuoni? Si anakuona? Utaenda kujitetea vipi? Na tunaambiwa mpaka viungo vyetu vitaenda kutestify kwenye yale ambayo tunayafanya. Kwa hiyo ujizuie yale ambayo umekatazwa kwa kujua kwamba unafanya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, yamekatazwa, na si kwa sababu mzazi wako kakukataza. Mzazi anakukataza kwa sababu naye ana base fulani ameiangalia mahali. Ni sehemu ya mafundisho ambayo tunayajenga kwa watoto wetu. Lakini ujue ukijiharibia ni maisha yako pia, ni maisha yako, na wewe mwenyewe utaenda kuwa answerable kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujichunge sana hiyo. Of course wazazi watasikitika kwamba umewatia aibu, lakini aibu kubwa umejitia mwenyewe na uharibifu mkubwa umeufanya kwako. Expectations zao hazitakuwa, lakini kikubwa ni wewe ndio utakayeumia. Kwa hiyo tujichunge sana tunakoenda, tusitetereke. Uzuri mmepata msingi mkubwa wa Al-Hikma Foundation, shule zake, mmepata mafunzo yote, misingi ya kidini, elimu ya kimazingira. Ukicombine hiyo unapata balance nzuri sana. Kwa hiyo tuitumie vizuri Na tukifanye, tumuombe Mwenyezi Mungu, tukabidhi mambo yetu, tusome kwa bidii, lakini siku zote constantly tumkumbuke Mwenyezi Mungu na kumwomba tufanyie wepesi kwenye mambo yetu, maadili mema tuyafanye, lakini tusahau kumwomba msamaha pale tunapokosea. Na sisi wote kwa kweli ni wakosefu. Unaweza ukakosea kwa kujua au kutokujua, makubwa na madogo. Kabla hujalala kila siku weka habit ya kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe kwa siku ile na yaliyopita, na endelee kukuongoza ajayo. Kulala ni nusu ya kufa, unaweza usirudishiwe hiyo nafsi, zinarudi kwa wale ambao tu muda wao bado upo wa kuishi. Sasa huwezi kujua utaamka huamki. Weka habit ya kumwomba Mwenyezi Mungu pia akusamehe iwapo nafsi yako haitarudishwa au roho yako haitarudishwa, ili walau uwe umeondoka ukiwa umeomba msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu yeye ni msamehevu, tunaamini atakuwa anatusamehe pale tunapomuomba msamaha, lakini uwe basi ni msamaha kutoka moyoni. Ibada imesisitizwa, tushikamane na ibada zetu. Dokta pale amesema usifikiri kwamba sasa ulikuwa labda unaamshwa, hutaamshwa tena uliko huko, ni jukumu lako. Wazazi tayari walishapanda mbegu na mche ulikuwa umeshachipua. Jukumu lako kuumwagilia, ustawi, unawiri. Hizi ibada ulishafundishwa, umeshazijua, zimeshakukaa. Sasa ukiamua kuneglect kwa kutokuzifanya, ni wewe jukumu lako. Mzazi hana dhima tena, uko karibu atakukumbusha. Hupo bado ni uamuzi, lakini hata akikukumbusha bado ni jukumu lako kutenda. Tumeona wapo hata mitume wengine watoto wao walikuwa sio waongofu. Kwa hiyo hata wazazi sisi wakati mwingine of course tunaumizwa sana tunavyoona watoto wetu hawafanyi tunavyotaka, lakini jukumu letu kubwa ni kuendelea kuwalea vizuri kwanza kwa misingi mizuri, lakini kuendelea kuwa nasi. Lakini at the end of the day utekelezaji wa ibada na mambo mengine mazuri ni jukumu la mtoto. Kwa hiyo na nyinyi kama sehemu ya watoto wetu tunaendelea kuwa nasi kwamba tushikamane na ibada, tuwe watoto wema, tuwasikilize wazazi wetu na walezi wetu kwenye mambo yote ambayo hayatamkufuru Mwenyezi Mungu. Kama anakwambia jambo ambalo unaona sasa litakukosesha radhi za Mwenyezi Mungu, usimfuate. Lakini pia usiwe jeuri. Usiwe jeuri, mwambie kwa hikma, mwambie kwa uzuri. Mmesoma shule za hikma, najua mtakuwa mmejazwa hikma nyingi pia. Jinsi ya kuongea pia na watu wazima, isionekane kama umemsukana au umefanya nini, lakini mwambie kwa utaratibu mzuri, usipate ushauri ambao unakukosesha radhi za Mwenyezi Mungu. Sisi kama Waislamu kwa kweli tulitakiwa tuwe vinara kwenye elimu za fani zote, na ukiangalia huko nyuma Waislamu walikuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia na fani nyingine nyingi tu. Katikati nafikiri somewhere tulipitiwa kidogo, lakini jukumu letu sasa tuendelee kunyanyuka sisi kwa kuweka mkazo kwenye masomo yetu, na huenda tukarevive kama kila Muislamu popote alipo akiamua kuweka juhudi, tunaweza tukarudi kwenye our former glory na kusurpass kuwa wazuri zaidi. Sababu ukiangalia kitabu chetu sisi si kitabu cha sayansi, lakini kina scientific facts, lakini kina fani nyingine mbalimbali ukizisoma unazikuta kule. Mfano Mwenyezi Mungu anasema aliye mbora zaidi ni yule ambaye mwenye elimu na anaweza kureflect vizuri akaelewa zile saini zake. Kitabu ambacho kimeshushwa miaka zaidi ya 1400 iliyopita. Wakati huo uvumbuzi, ugunduzi wa kisayansi uko chini sana, lakini zimewekwa facts ambazo leo ndo watu wana prove kwamba hiki ni sahihi kabisa kama kilivyosema. Kwa hiyo ukikuta kitu ambacho hujakielewa bado, inamaanisha kwamba sisi kwa udhaifu wetu bado hatujafikia kugundua yale ambayo Mwenyezi Mungu alishatuambia. Na wale ambao wamesoma hizo fani wengine wanasilimu kwa sababu ya kuona haiwezekani, hiki lazima kitakuwa kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu haiwezekani scientific fact ya namna hii ikawepo kwenye kitabu cha zamani namna hii. Kwa hiyo ukiwa na elimu actually unaweza ukawa na hofu zaidi ya Mwenyezi Mungu, ukawa mcha Mungu zaidi, lakini kama usipokuwa na kiburi. Sababu mwingine akishasoma yani anajiona yeye ndo mjuzi, mjuaji kuliko wote, kiburi. Na katika dhambi mbaya sana nafikiri ni kiburi. Pengine sijui ndo dhambi ya kwanza, maana Iblisi alikuwa na kiburi kikubwa sana, alijiona yeye ametengenezwa kwa material ambayo ni superior kuliko Adam mwenye udongo tu.
Kwa hiyo akakataa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kumsujudia Adam. Sasa na sisi tunavyoendelea kupata hizi elimu, kupanda ngazi na ngazi, tunavyoendelea kupata nafasi za vyeo, kupanda ngazi na ngazi, tusije tukawa na kiburi, kwa sababu tutakuwa hatujajitendea haki na tunajidhulumu nafsi zetu na tutaenda pabaya. Elimu ni jambo kubwa sana kusema kweli. Mbali ya kwamba sura ya kwanza iliyoshushwa ilimwamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asome, Adam mwenyewe alipoumbwa Mwenyezi Mungu alimfundisha majina ya vitu vyote vile. Maana yake nini? Ilmu hiyo, si ndio? Malaika hawakuwa wanajua, walivyoambiwa wakawa hajui, kwa sababu huwezi kujua kitu ambacho hujafundishwa, si rahisi. Unaweza kusema naweza nikajisomea, lakini kuna mtu alikijua akakiweka kwenye fomu ambayo sasa unaweza ukasoma ili uelewe. Kwa hiyo ni aina pia ya ufundishaji. Kwa hiyo msisitizo wa ilmu umeonyeshwa kuanzia mwanzo. Binadamu wa kwanza kuumba alipewa ilmu na Mwenyezi Mungu ya kuambiwa majina ya vitu vyote na mengine ambayo amefundishwa ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayajua. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha umuhimu wa ilmu na tuiendee na bila kutofautisha. Maana yake pia nafikiri na kipindi tulichoanguka tulianza kusema elimu ya dini bora kuliko hii nyingine, tukaacha. Wakati ukisoma Qur'an unakuta fani zote mule ndani zimesheheni. Inatakiwa balance. Lazima ujue jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuwa na elimu sahihi, lakini na hii ambayo itakuwezesha mazingira yako uweze kuyamudu na kuyatawala vizuri uzijue, zikiwemo za sayansi za jamii, sayansi nyingine, pamoja na biashara na nyingine nyingi. Mambo mengi yameongelewa, nisiende mbali sana, lakini nataka nisisitize kwamba sisi kama binadamu tunaambiwa tunao malaika wanao rekodi matendo yetu kulia na kushoto. Kwa hiyo mimi nasema tuna makapu mawili, la kulia na kushoto. Kila unachokifanya kinaenda kujaza kwenye moja wapo ya kapu. Kwa hiyo lazima tujitathmini, unapotaka kufanya jambo unajaza kapu lipi, la kushoto la dhambi au la kulia la thawabu? Kwa sababu at the end of the day akienda kupimwa yale, lipi litakuwa na uzito mkubwa litadetermine pa kwenda. Ikiwa la thawabu peponi, ikiwa la dhambi motoni. Labda upate msamaha wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa rehema, yeye anajua ataenda kufanyaje huko zaidi, lakini that's the general knowledge kwamba likizidi hili linakuwa unaenda huku, likizidi hili unaenda huku. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye maisha yetu ya kila siku, unachotaka ukifanya tathmini, hapa najaza kapu gani, kulia au kushoto? Nafikiri itakusaidia wakati mwingine kurudi kwenye sense kwamba hapa naanza kupotea, mbona hili kama polepole najaa sana. Na tunapoomba Mwenyezi Mungu msamaha, mimi naamini inakuwa ni kama ku empty ile bucket yenye la kushoto. Kwa hiyo tujitahidi sana pia kwenye kuomba msamaha, kwa sababu inasaidia kupunguza yale yaliyokuwa yamejaa kwenye upande wa kushoto. Na actually incentives za kufanya mema ni kubwa zaidi, kwa sababu hata malipo yake ni makubwa. Intention tu, hata usipoweza kulikamilisha tayari ushalipwa. Ukifanya unalipwa zaidi. Wakati ukiintend kufanya la dhambi, tunaambiwa kwamba kwanza huandikiwi mpaka ukija kulifanya ndio unaandikiwa ile dhambi yako moja. Kwa hiyo tuna incentive nyingi sana ya kufanya mema, kwa sababu malipo ni makubwa zaidi. Kuna maombi yametolewa kwenye risala, ombi la kuwa mlezi wa jumuiya. Sasa tunatakiwa tutoe ahadi ambazo tunaweza kuzitekeleza. Na wasiwasi nikiridhia, maana sijui scope ya ulezi inahusu vitu gani hasa. Nikishindwa kutekeleza hayo majukumu nitakuwa nimechukua dhima ambayo nashindwa kuichukua, kuifanya vizuri. Niliona mahali pale Sheikh Kishki yeye ndo mlezi. Kwa hiyo labda mimi niridhie kuwa mlezi mwenza, yeye aendelee na ulezi ule mzito zaidi, alafu tusaidiane. Kuna fursa mbalimbali ambazo mliomba kama zikitokea nafasi za scholarship za kusaidia watu, wanafunzi ambao wamemaliza hawezi kulipa ada. Na mimi nalichukua nikisikia nitalileta upande wenu ili muweze kufaidika, lakini uzuri na Profesa Asad ameshalisemea na ni kweli kabisa, ameliweka kitaalamu zaidi kwa sababu Sheikh naye amesoma zaidi.
Nilikuwa nimefikiria hivyo kwamba kuwa na mfuko maalum wa kuwa unasaidia masuala haya. Waislamu waweze kudonate kwa kupenda, lakini uaminifu kama alivyosema ndio kitu kikubwa kinachoua masuala yetu Waislamu. Na kwa Waislamu tunatakiwa kwa kweli tuwe waaminifu sana, kwa sababu ndio tunachofundishwa kila wakati. Sasa itatoa moyo wa watu kutoa, na tulivyo wengi, kwa wingi wetu tunaweza tukapata, yani ile kidogo kidogo kila mtu akichangia inakuwa ni rahisi kupata kitu kingi tukawasaidia umma wa Kiislamu kwa ajili ya kwenda mbele zaidi katika masuala ya ilmu, lakini na masuala mengine ambayo yanahitajika. Kuna swala la discipline Profesa ulizungumzia. Nizungumzie kidogo time management. Nilifika hapa saa 3. Hapo ukumbini sijui kulikuwa na watu wangapi. Sidhani kama walifika 10. Wachache mno. Najua watu wamebana na mambo mengi, lakini leo Jumapili traffic jam sidhani kama ni moja ya sababu. Tujitahidi kama Waislamu tujali sana muda, kwa sababu ukiangalia hata ibada zetu ni time based. Swala kwa wakati, Ramadhani mpaka mwezi wake ufike. Huwezi kusema mimi Ramadhani ya mwaka huu mwezi wa 5 nitakuwa busy na mambo yangu, ngoja nifunge kabisa mwezi February kabisa, ikifika mimi nishamaliza. Huwezi. Lazima ufunge muda ukifika. Ibada ya hija na yenyewe na miezi yake maalum. Yaani kila kitu kiko time based. Meaning kwamba tunatakiwa tuwe ni wazuri katika kumanage time. Yaani tuwe mpaka mtu akituona aseme yani umewahi wewe Muislamu ni iwe hivyo, yani sio mzungu, yani kwamba sisi ndio tunafundishwa kujali time, kwa sababu hata ibada zetu ni time based. Jamani, nisiongee mengi, muda naona umeisha kwa mujibu wa ratiba ilivyopangwa, lakini naomba nisisitize wote tuwe na moyo wa kutoa. The giving spirit is very important. Amesema profesa kwa unapotoa unapata. Unaweza usipate equivalent ya ile, lakini ukapata, yaani usipate the same kwamba cash kakujia, lakini ukapata kingine ambayo ni equivalent au with high value. Ubaya ni kwamba huwa haturelate tunavyovipata kwamba vina uhusiano na tulichotoa. Kwa hiyo tunaona kutoa ni kupoteza, kupata ni kikija ndo kupata. Kwa hiyo we hold money na vitu vingine badala ya kuwa tuna spirit ya kutoa. Na kutoa sio lazima iwe pesa. Nilikuwa namalizia kwa kusema kwamba tuwe na moyo wa kutoa, na kutoa inaweza ikawa in terms ya fedha, elimu, nguvu, mawazo na vingine vingi ambavyo unaweza ukajitolea. Nimalizie kwa kuwapongeza wale wote ambao wamemaliza kidato cha 6 na kufanya vizuri. Nipongeze jumuiya hii kwa kuanzishwa, kwa sababu ina mwaka tu tangu imeanzishwa. Lakini niwapongeza Hikma Foundation kwa ajili ya malezi mazuri na kazi mnazozifanya, na niwashukuru kwa kunialika kuongea na vijana hawa. Lakini nawashukuru na kuwapongeza pia wale walioalikwa wote, ikiwemo facilitators kwa ajili ya kuja kujumuika na sisi hapa na kutoa mchango wao. Hakika wote naamini tumeweza kufaidika. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.